Moja kati ya story ambazo zimetrend sana kuamkia Jumapili ya leo ni pamoja na story ya kwake Nandy, African Princess huyu pamoja na mume wake Billnass na mtoto wao. Of course, siku ya jana bwana ilikuwa ni siku kubwa sana kwao kwa sababu mtoto amebatizwa. Mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Siku hiyo bwana ilipambwa na vitu vingi sana, ikiwemo ibada kwenda kumbatiza mtoto, lakini pia sherehe ya pongezi kwa mtoto kubatizwa ama kuzaliwa kwa mara ya pili. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Nandy ameposti video hiyo ambayo unaitazama hapo na kuandika caption nzito kwelikweli kwa tukio ambalo limetokea siku ya jana katika familia yake. Nandy ameandika haya, naomba nikusomee hapa. Jana ilikuwa siku ya kipekee na kiroho kwa binti yetu, ameweza kutimiza agano la Mungu la kubatizwa. Inatupasa kumlea mtoto kwa njia impasayo Mungu basi, na Mungu ametupa kibali cha kusimama madhabahuni kwake na kutimiza agano lake, jina lake lihimidiwe. Shukran kwa wanafamilia wote waliojumuika nasi, jamaa na marafiki, Mungu awabariki sana. Anamtagi Billnass na kusema habi tumekuza. So ilikuwa ni siku kubwa sana sana kwa familia ya kwake Nandy kutokana na tukio hilo la kubatizwa kwa mtoto. So watu wengi sana wamekuja hapo wamefunguka. Soudy Brown namuona hapa anasema nice mashallah. Tukumbuke kwamba brother GNH kabla ya kuzungumza redioni hakufunuliwa juu ya ukweli, kwa kuwa Mungu ndiye anayewajalia waja wake kuwa na ushawishi na shetani ndiye anayepambana kudhoofisha waja waliopewa pawa ya ushawishi. Angejua kwamba ndoa ni nguzo muhimu ndani ya imani na watoto wapo blessed na Allah, brother GH angeomba radhi kwa umma. So it's God over everything. God bless you family. By Rais wa Wambea Soudy Brown. So hii nadhani amemaanisha Gerard Hando kile ambacho alikizungumza kuhusiana na maisha hayo ya huyo wa kuitwa Nandy, kwamba ushawishi wake umepungua na nini. So Nandy akawa amepanic kweli kweli kuwasema sana Wasafi FM na nini. So ilikuwa ni namna fulani hivi ya kitofauti. So hiyo ndo issue kuhusiana na ambacho amecomment Soudy Brown hapo. Ningesema hongereni sana, mwingine da Nandy bwana ajira maisha safi kabisa. Ningesema mpaka mtoto wa Nandy ana gari, mi hata iPhone 7 sina. Haya bwana, so ndo hivyo tukio hilo ambalo limetokea kuhusiana na familia ya kwake Nandy. Nitakuachia video hiyo uweze kuiangalia.
Moyoni unanipa never seen before, unavyonipa never seen before. Mwingine kuamini, oh la la la, never seen before. So
Bwana, Msasa kisasa zaidi, subscribe endelea kupata story nyingi zaidi kupitia Msasa Online.